Tano Jibusti aka Migambo.
Wanaitwa wale nani? Sio mashujaa wale?
Wale sio mashujaa.
Wale ni
Angalia jezi yao imeandikwaje na jezi ya Yanga imeandikaje. Jibusti na Yanga Jibusti. Kwa wale walikuwa ni mazoezi tu wanacheza kama familia moja.
ilikuwa ni familia ile. Mechi ya familia.
Yeah, mechi ya familia.
Kuna hii mechi ya Ijumaa vipi na yenyewe ya dhidi ya Pamba hii? Vipi mnaionaje hii mechi? Yanga na Pamba.
Hii mechi ya kesho ni kesho ndio Ijumaa.
Maanake mkuu wa mkoa akajitoa.
Mkuu wa mkoa ule ni wa mchongo tu. Sawa, ule ni wa mchongo. Anacheza mchezo wa kitoto. Ule mchezo wa kizamani, sawa? Ni Yangasha Bwege. Tumeshamshtukia. Kwa hiyo sasa tunajua kwamba mechi ya kesho ni sawa na fedha, kuchukua mfuko wa kulia kuingiza mfuko wa kushoto. Kwa hiyo kwamba ni kesho hakuna mechi, kuna mazoezi na hakuna mtu yoyote yuko mazoezini Yanga.
Kwa Yanga anaenda mazoezini kwa ajili ya mechi ya Simba.
Kwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kuchezewa na mnyama Simba Sports Club.
Bwana, hii mechi mbona kama unajua Pamba wapo serious eh?
Hata kama wakiwa serious. Unajua siasa nazo watu tumezoea siasa sana. Kwa hiyo mkuu wa mkoa kujitoa ile ni siasa. Anafanya siasa ili akijitoa asionekane yeye, lakini tunajua yeye tayari mkono wake uko pale na tunamjua yule ni mshabiki wa timu fulani ambayo tunaijua pale naenda kucheza. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, acha wacheze na sisi tutacheza mechi za kwetu, lakini dakika za mwisho tu nikwambie tutakutana. Tutakutana.
Kwa mechi ya tarehe 8 ndio itaamua hiyo.
Mechi ya tarehe 8 ni kweli itaamua ni nani atakuwa ni mwamba katika msimu huu. Sawa, ina maana kwamba lakini kwamba iwe isiwe. Kwa nini tunasema neno hili? Kwa sababu Yanga ameshatufanya kwamba
Yaani ni kama mwembe wa uani, ni kuchuma tu yani.
kwamba yeye anafika kwamba sisi ni sawa na panzia na mama ntilie. Sawa, kwamba kila mtu akihitaji kufunua anafunua tu.
Anafunua tu.
Kwa hiyo sasa tunafunua mara 4.
Na amewafunua kweli mara 4.
Na ikiuhalisia katika vitu ambavyo mimi vinanyima usingizi, hata nikizungumza kidogo watu wa Yanga wanaanza kusema kwamba wewe uogopi. Neno siogopi na kusema wamenifunga mara 4. Na ni kweli wako sahihi, Yanga wamenifunga mara 4. Siwezi kukataa. Hicho kitu mimi kinaniuma kila siku ya Mungu. Na ndio maana nasema natamani hiyo mechi ingekuwa ni kesho. Ila nashukuru sana mechi imekuwa ni tarehe 8 mwezi wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu.
Mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba majini yote mabaya yamefungiwa. Sawa. Na Yanga siku zote tunawajua wanaongoza kufuga majini na kuandaa majini. Kwa hiyo maana mechi hiyo hakuna jini ambayo itakayofanya kazi. Ni mwendo wa kichapo, kuchezewa kichapo. Kwa hiyo Yanga wajiandae kwamba Ramadhani no majini, Ramadhani watafungwa tu.